Mambo vipi, hope uko sawa, karibu sana Sportspick, hakikisha una subscribe uweze kuwa wa kwanza kupata notification nzuri na kali kutoka kwetu, si ndio? So moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea sana kwenye ulimwengu wa kimichezo kutoka Tanzania basi ni hii taarifa ambayo uongozi wa Simba ulitoa mara baada ya CAF kutangaza kubadilisha uwanja ambapo ilitegemewa uwanja wa Benjamin Mkapa ndio utatumika, lakini CAF wamekuja kusema kwamba uwanja utakaotumika sio tena Benjamin Mkapa bali ni uwanja wa Amani ambao upo Zanzibar. So klabu ya Simba walisema kwamba licha ya juhudi ambazo zilifanywa na serikali, TFF, lakini pia na klabu kuhakikisha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Berkane tarehe 25 Mei unafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa zimeshindikana. So mchezo utafanyika katika uwanja wa Amani Zanzibar, na of course leo press ilikuwepo pale, Simba wameweza kuongea na of course meneja wa habari na mawasiliano na muongelea Ahmed Ally ameongea. Sasa kwa kusummarize kile alichokisema, ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na amesema kwamba mchakato wa kununua tiketi unaanza upya. Kwa wale wote ambao walinunua tiketi za mwanzo, tiketi zao watazitumia siku ya Simba Day ambayo hiyo itakuwa Agosti hapo mwezi wa 8 tu, so tuna kama miezi mitatu imebaki, lakini kikosi cha Simba kinaondoka kesho kuelekea Zanzibar. So wanaenda kujiandaa moja kwa moja kwa ajili ya michuano hiyo na fainali kwa second leg. Lakini pia Simba tuna uwezo wa kushinda uwanja wowote ule, haijalishi kwamba wengi walikuwa wakitegemea uwanja wa Benjamin Mkapa utatumika, lakini nimeona kwenye comment watu wanasema hizi ni hujuma za wazi wazi. Lakini pia ametangaza sare ya Jumapili itakuwa ni nyekundu na tiketi za Zanzibar zinaanza kuuzwa leo. Uzinduzi wa hamasa unafanyika Mei 22, siku tatu kutokea leo, na siku ya Alhamis utaanza kwa maandamano kutoka Mkunguni hadi Kikwajuni huko Zanzibar. Sasa nimeona shabiki mmoja anasema tutapita hoteli ambayo Berkane watakaa. By the way, hizi ni zinawezekana kweli zikawa hujuma za wazi kwa sababu walisha book hoteli hata kabla uwanja, hata Simba hawajaambiwa, na ndio maana Simba wakasema tutakuja na taarifa zaidi, wakaendelea kuuza tiketi.